Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Manaibu Makamu wa Chuo Kikuu, wakuu wa vyuo shiriki, maamadi na marasi, viongozi wa serikali, wanataaluma na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wageni waalikwa, wazazi, ndugu na marafiki wa wahitimu, wahitimu wenzangu wa mwaka 2024, wapendwa wa mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya kipekee yenye furaha ya kipekee katika historia ya maisha yetu. Wahitimu wa mwaka 2024 wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaposimama hapa leo, tunaona matunda ya kujituma na jitihada ambazo tumeweka katika kipindi cha masomo yetu. Sio tu kwamba tunasherehekea mafanikio binafsi, bali pia tunasherehekea mafanikio ya jamii yetu, nchi yetu na mustakabali wa kizazi kijacho. Kuongeza idadi ya wasomi na wataalamu wa fani mbalimbali ni jambo la kujivuna, na leo tunasherehekea kuongezeka kwa rasilimali muhimu katika ujenzi wa taifa letu. Taifa linaendelea kuhitaji nguvu kazi ya watu wenye maarifa, ujuzi, maono mapya katika kujenga na kuendeleza uchumi wa viwanda. Wahitimu wenzangu, sisi ndiyo tumaini jipya katika kutatua changamoto za kijamii, kiuchumi na kiteknolojia zinazolikabili taifa letu. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wadau mbalimbali kwa jitihada kubwa mnazozifanya na kuimarisha mazingira ya elimu. Tumeshuhudia mabadiliko chanya katika mfumo wa elimu na fursa zinazowezesha wanafunzi wengi kupata elimu bora. Mafanikio haya yamekuza uwezo wetu na kutupa silaha za kutosha kwenda kushindana katika soko la ajira ndani na nje ya nchi. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, chuo chetu kina uhitaji wa marekebisho na maboresho ya miundombinu iliyopo ndani ya chuo katika taaluma na katika malazi kwa ujumla. Tunaacha ujumbe wa matumaini kwa ndugu zetu wanaobaki kuendelea na masomo. Changamoto ni fursa za kujijenga, hivyo jitume, kuwa na nidhamu na udhamirie kutafuta maarifa mapya kila siku. Kwa niaba ya wahitimu wenzangu, tunashukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Bodi ya Mikopo kwa jitihada wanazozifanya katika kuwekeza na kuboresha elimu ya juu. Pia tunawashukuru wazazi, walezi, waadhiri, washauri wetu wa kitaaluma na marafiki kwa kuwa nasi bega kwa bega katika safari hii. Mwisho, tunashukuru wote kwa kusherekea nasi na kwa usikivu wenu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza. Imeandaliwa na Bwana Moses George, muhitimu wa shahada ya uongozi katika uongozi wa biashara mwaka 2024. Asanteni.